Tuungane.
Tunashusha. Umesikia? 1, 2, 3.
Karibuni ninyi nyote katika ibada hii ya kumuaga Mchungaji Agnes Gabriel Msengi ama mke wa mkuu wa jimbo Mchungaji Joseph Naholi Chuma. Niwashukuru sana ninyi nyote ambao mmeweza kufika, walioko ndani na walioko nje. Basi tuendelee tafakari katika ibada hii. Nianze ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, umemfufua Kristo aliyekufa awe limbuko la wote waliolala na kumiliki waliokufa na walio hai. Kwa kushukuru kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele katika neno lako na matendo makuu ya kutuokoa. Uhimidiwe kwa kumkubali na huyu mchungaji Agnes Gabriel Msengi katika ubatizo mtakatifu kuwa mtu wako na mrithi wa uzima wa milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao hutujalia sisi sote tunapokujia kwa unyenyekevu. Hata huyu ndugu yetu mchungaji Agnes tunamweka katika mikono yako yenye huruma na kukushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyopokea kutoka kwake. Tunawaombea waliohuzunishwa na kifo chake, na hasa tunamkumbuka Baba Mchungaji Joseph Chuma pamoja na watoto wake, ndugu, jamaa na marafiki. Watulizwe kwa neno lako takatifu. Uwasaidie ili waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako. Twakusihi hata kwa ajili ya sisi sote, uvute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi hii ambayo hatuna mji kudumu. Utusaidie kuvumilia dhiki na taabu na huzuni maishani mwetu. Utulizwe na neno lako, ili tukae katika amani ndani yako na kushinda majaribu ya kila aina. Utujalie imani iliyo imara na kufahamu kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa kuomba hata kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele za uso wako, umwandalie pamoja na sisi sote tufikie mwisho mwema. Utujalie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwenendo wetu tukiilinda imani. Hivyo tuwe tayari kwa saa yetu ya mwisho katika tumaini lililo hai, kwa kuingizwa na wewe katika maisha ya milele. Kwa ajili ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
7 mwezi wa pili mwaka 1968 katika kijiji cha Kinambeu, wilaya Kiomboi, mkoani Singida. Alibatizwa hapo hapo Kinambeu mwaka 1970. Aidha, marehemu Mchungaji Agnes alipata kipaimara mwaka 1985 katika usharika wa Kizuka Ngerengere. Elimu. Marehemu Mchungaji Agnes Gabriel Msengi alianza shule ya msingi mwaka 1978 ambapo alisoma darasa la kwanza mpaka la nne shule ya msingi Kinambei, na baadaye alihamia Njia Nne Ngerengere alikoendelea na darasa la tano mpaka la saba na kuhitimu mwaka 1984. Mwaka 1992 mpaka 1994 alisoma mafunzo ya uinjilisti katika chuo cha Biblia Mwika Moshi. Ndani ya hiyo miaka mitatu miwili Alisoma uinjilisti na mmoja uparishweka. Pamoja na mafunzo hayo, akiwa kazini alihudhuria mafunzo ya semina mbalimbali za ujasiriamali, maisha ya ndoa, elimu kuhusu ukimwi na sayansi kimu. Mwaka 2015 mpaka 2016 alipata elimu ya theolojia katika seminari ya Kidugalo iliyo chini ya KKKT Dayosisi ya Kusini Njombe, ambapo mwezi Disemba 2016 alibarikiwa na kuingizwa daraja la uchungaji. Ndoa. Marehemu Mchungaji Agnes Gabriel Msengi alifunga ndoa tarehe 5 mwezi wa 4 1997 na Mchungaji Joseph Naomi Chuma, wakati huo wote wakiwa wainjilisti. Walibahatika kupata watoto watano, mmoja wa kiume na wanne wa kike. Ajira na vituo vya kazi. Marehemu Mchungaji Agnes aliajiriwa katika KKKT Dayosisi ya Morogoro tarehe 1 mwezi wa 7 1995 na alihudumu katika vituo vifuatavyo: 1. Usharika wa Mji Mpya mwaka 1995 mpaka 1997. Usharika wa Kionda mwaka 1997 mpaka 1999. Mtaa wa Kanga mwaka 1999 mpaka mwaka 2004. Usharika wa Turiani mwaka 2004 mpaka 2006. Usharika wa Mazimbu mwaka 2006 mpaka 2009. Usharika wa Mtibwa mwaka 2010 mpaka 2014. Usharika wa Kunke mwaka 2007 mpaka 2018. Usharika wa Lungo mwaka 2019 mpaka 2020. Usharika wa Mdaula mwaka 2020 mpaka 2021. Na mwisho mtaa Usalama mwaka 2021 mpaka 2024 ambako mauti ilimkuta. Ugonjwa. Marehemu Mchungaji Agnes alianza kusumbuliwa na tumbo tangu mwezi Januari 2024. Mwezi Februari alienda hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila kwa matibabu ya tumbo ambako waligundulika kuwa ana saratani ya tumbo. Aliendelea kwenda kupata matibabu huko na tarehe 24 mwezi wa 8 2024 alienda kupata huduma kituo cha afya Chalinze ambapo ilipofika saa 1 jioni mauti ilimfika. Shukrani. Familia ya Mchungaji Joseph Chuma pamoja na familia ya Msengi wanapenda kutoa shukrani zao za dhati kama ifuatavyo. 1. Management ya KKKT Dayosisi ya Morogoro pamoja na watumishi wote wa Dayosisi ya Morogoro kwa jinsi walivyokuwa karibu na familia hii tangu ugonjwa hata wakati wa msiba. Familia inatambua michango yao ya hali na mali na maombi. Vikundi mbalimbali vya akina mama ndani ya jimbo la Chalinze na kutoka majimbo mengine na vijana. 3. Washarika wote wa usharika wa Chalinze wakiongozwa na mtaa wa Usalama alikokuwa anahudumu marehemu. 4. Madaktari wote na wauguzi kutoka kituo cha afya Chalinze, hospitali ya wilaya ya Msoga, hospitali ya wilaya Kisarawe, hospitali ya taifa Muhimbili na taasisi ya saratani Ocean Road. Aidha, tunashukuru watu wote kwa jinsi walivyoshiriki nasi kwa namna moja au nyingine, wakiwemo wananchi wote wa Kidunda ambao pia wamehusika kuandaa nyumba ya milele ya marehemu Mchungaji Agnes. Asanteni wote, watu wote kwa maombi yenu na kushiriki nasi kuuguza hadi kuhifadhi mwili wake. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Imeandaliwa na ofisi ya mwajiri kwa kushirikiana na familia ya Mchungaji Joseph Chuma. Ninasoma hapa ni mtunza hazina Dayosisi ya Morogoro kwa niaba ya Katibu Mkuu. Asanteni kunisikiliza.
Mwingine akifa unasema sasa nisemeje? Sasa kawaida tu kusema alikuwa mzuri, alikuwa mzuri, alikuwa mzuri. Maana sasa huwezi kusema mbaya, pamoja na kwamba ubaya wake ulikuwa unaonekana. Bwana asifiwe sana. Hao washirika na wengine walioko hivi mnatupa shida tunapohubiri.
Inakuwa shida kutafuta sifa ambazo zinamfaa mtu, lakini mtu aliyenyooka sifa zake zinajulikana. Kwa hiyo kwa niaba ya Dayosisi ya Morogoro nawashukuruni nyinyi nyote mliotukimbilia. Sasa ndugu zetu wa mashariki na kusini, mbona wamekuja wanawake tu? Au kila kifa mtu wa jinsi fulani watu fulani wanaenda. Waambieni hivyo. Bwana asifiwe. Si.